Wakati tunazindua hii jezi hiyo tarehe 4 saa 1 tutakuwa tuko mubashara. Tutakaposema jezi hii ndio ya home, hii ndio ya away, hii ndio ya third kit, hii itakuwa ni traveling wear wachezaji wetu, hii itakuwa ni casual wear, hii itatumika kama kwa ajili ya warm up, hii itatumika kwa ajili ya training, hii itatumika kwa ajili ya tuna moja tunaita corporate cut, kama uko ofisini, uko wapi Jumamosi unaweza kwenda umevaa jezi yako ya Simba. Vyote tutavitaja siku hiyo. Baada ya kusema sasa tumezindua rasmi, popote ulipo, kama unajua kuna duka la Vunja Bei, kama ni saa 1 usiku, saa 2 usiku, saa 3 usiku, muda huo huo, kama uko Mwanza, kachukua jezi yako utaipata pale. Kama uko Mbeya, kama uko Iringa, kama uko Dodoma, kama uko popote kuna duka la Vunja Bei, muda huo saa 3, saa 4 usiku. Na siku hiyo maduka ya Vunja Bei yatauza 24 hours. Kitu ambacho nawaahidi ni kwamba lile swala kwamba kuna club zingine naona wakitoa jezi siku 3 jezi hamna. Kienda dola, jamani, mbona jezi imekata na jezi imezinduliwa juzi tena kwa ukubwa kabisa. Hayo mambo kwa Vunja Bei hayatakuwepo. Na mzigo ambao tunaleta ikitokea umeisha kabla ya muda, basi mimi naamini kwamba Simba ni kubwa Afrika nzima, sio Afrika Mashariki peke yake au na kati. Sasa tumejiandaa vizuri, tuna mzigo mkubwa sana na tunataka tutengeneze utaratibu kuelekea kwenye Simba Day kwamba kama utanunua tiketi ya kwenda Simba Day, sisi tutatoa discount kwenye jezi. Kwa hiyo utakuja utapata tiketi yako Vunja Bei, afu tutakufanyia discount ya jezi ili uende umekula jezi yako nyekundu ama nyeupe ama kijivu ambazo ndio traditional colors za klabu yetu. Sasa nadhani nimeongea mengi, lakini kuhusu upatikanaji wa jezi tunaomba muwe na amani kabisa, jezi itapatikana, lakini pia jezi zetu zitakuwa zinapatikana kwa njia ya mtandao. Tuna Simba app, tuna Vunja Bei shop kwenye mitandao yote, ukitaka huko Kongo, huko Mwanza, huko wapi, jezi yetu itakuwa inapatikana muda ule ule tuliozindua. Kuhusu bei tumesema tarehe 4 tutatoa taratibu zote, jezi itauzwa shilingi ngapi kwa bei ya jumla na jezi itauzwa shilingi ngapi kwa bei ya rejareja, na tuta control. Kibiashara nadhani kwanza mnafahamu, kama unafahamu vizuri Vunja Bei, si pia huwa tunauza bado nguo za sports, na moja kati ya vitu ambavyo vimetukuza Vunja Bei ni nguo hizo hizo za sports. Lakini kwa sasa sababu tuna partnership na Simba, Vunja Bei itakuwa nusu Simba, nusu nguo zetu zingine ambazo mnazifahamu za fashion na casual na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi wateja wote tunawakaribisha madukani kwetu, lakini ukija utapata jezi, utapata na nguo zingine. Lakini pia kwenye utengenezaji wa jezi, kwa sababu tunatengeneza jezi tunataka kila mtu aweze kupata kile anachohitaji. Ndio maana tumetengeneza kila kitakachomfit. Kama utataka tracksuit utapata, kama utataka t-shirt utapata, kama utataka kiatu, utataka kitu chochote, polo, vyovyote utapata. Nia yetu ni kuhakikisha baadhi ya mapato yanaenda kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ukinunua chochote hata kama sio jezi ila kina chapa ya Simba, basi utakuwa umeichangia klabu yako. Kuhusu bendera ni kwamba sisi mkataba wetu unaturuhusu kutengeneza tunasema jezi pamoja na vifaa vyote vya michezo, ikiwemo hivyo vya kushangilia, bendera zipo, tuna skafu, tuna vitu kibao, tuna makava ya simu yenye logo za Simba, tuna sandals, tuna mavitu kibao, tuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kuhusu bendera kuwa na amani. Na muelekeza meneja wetu wa miradi hapa Bwana Erasto Diane, utampa Justin bendera 5 bure kesho asubuhi. Swala la pili lilikuwa kuhusu jezi kutapakaa huku Kariakoo na wapi na wapi. Kama tulivyosema ni kwamba swala la counterfeit limebaki kuwa ndio tatizo kubwa sana kwenye biashara ya jezi, lakini sisi tulitengeneza kitu tunaita counterfeit control policy, yani ni sera ya kuzuia na kupambana na wale mafisadi wanaotoa jezi, kwa sababu wanapotengeneza zile fake, maana yake wanachukua kipato ambacho kilitakiwa kiende kwa mzabuni ili akipeleke Simba, wao wanakichukua kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ule ni ufisadi. So na zile jezi mnaziona zilikuwa zinatapakaa mara nyingi huko, ni jezi ambazo zinauzwa kwa njia ambazo hazikuwa rasmi, kwa sababu jezi zilizokuwa rasmi zilikuwa zina mawakala ambao wanaziuza. Sisi tutatangaza mawakala wetu wote nchi nzima, lakini jezi yetu kwamba ni original, ukiiona tu utakuwa unaijua. Kwa hiyo wale wanaweka mle barabarani kwamba jezi original inauzwa shilingi 35,000 kwa mfano. Jezi fake inaweza kuwa inauzwa hata shilingi 7,000, 8,000, 10,000. Sasa kwa sababu haiko kwenye mfumo ndio maana wanaweka hata barabarani kwamba mtu yote anaweza kaipata. Lakini sasa unaipata jezi ambayo huisaidii klabu yako, unavaa kitu na fly, lakini unajua ile hela umempa mtu binafsi, hujaipa klabu yako. Kwa hiyo sidhani kama mtu anatakiwa kujisikia vizuri kama na wewe unakuwa ni part ya watu ambao wanaihujumu klabu. Sasa kuhusu kutapakaa kwa jezi kwa sasa itakuwa ni mwisho. Kwenye sera tuliyoitengeneza ya kuzuia hizo jezi, Pia kutakuwa kuna ile kamata kamata ambayo itakuwa sio ya mchezo. Tumesha washirikisha wenzetu wa vyombo na mifumo, wanajua na wameahidi watatusaidia. Kwa hiyo hilo la kutapakaa jezi kuanzia sasa nadhani itakuwa ndio mwisho, na itakapotapakaa itakuwa ni original. Mkija tarehe 4 wakati wa uzinduzi wa jezi, tutaelezea jezi original ikoje na jezi fake ikoje, kwa sababu tuna vitu vitano vinavyoonyesha kwamba jezi hii itakuwa ni original kabisa. Kwa hiyo niwashukuru na asanteni sana.